Ni matumaini yangu mzima wa afya, mpendwa msikilizaji. Karibu muda na wakati mwingine katika simulizi mpya inayokwenda kwa jina la Penzi Kitovu cha Uzembe. Usisahau kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu. Langu jina ni Mr. A Romantic kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Na hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi hii nzuri yenye visa na mikasa. Ni simulizi inayoakisi maisha anuai katika jiji la Dar es Salaam lenye pirika pirika nyingi na mihangaiko. Lakini kijana mmoja aliyetokea kwenye familia ya maisha ya chini anaingia penzini na kuharibu penzi lake, na kilichomkuta hakika ni penzi kitovu cha uzembe. Songa nami katika sehemu hii ya kwanza. Katika eneo la Buguruni ndani ya jiji la Dar es Salaam, kijana mmoja anaonekana akiwa katika pilika pilika zake za kila siku za kujitafutia riziki. Katika eneo moja la Sheri kuna bekari kubwa. Alikuwa anapeleka maji baada ya Dawasco kukata maji katika eneo hilo. Hey J4, lete madumu 8 haraka kidogo tafadhali, maana hali ni mbaya sana humu. Sawa, hakuna shida bosi wangu. Jumanne au J4 alikuwa ni kijana mchapakazi sana, asiyechagua kazi wala kubagua kazi, ila shughuli kubwa iliyokuwa inajulikana ambayo ilimpa umaarufu mkubwa na ilimtengenezea jina kubwa la J4 Madumu ni kusambaza maji katika mikokoteni. Basi baada ya muda kidogo alileta maji, na alipofika alikutana na Mariamu, mfanyakazi wa bekari ile, akiwa ameshika dumu lake, dumu lililokuwa la mwisho. Ndipo Mariamu alimwambia ya kwamba hilo dumu limimine kwenye hiyo ndoo ya kunawia hapo mbele. Ndipo Jumanne ama J4 alipiga hatua tatu, na alipokuwa akipanda ngazi ya mwisho, kwa bahati mbaya alijikwaa na kudondoka chini. Maji yote yalimwagikia, na kumbe alikuwa akimtazama mwanadada mmoja aliyevalia minisketi na topu ya rangi ya pinki. Usoni aliweka glasi ya rangi ya goldi. Mwenye nywele za singasinga. Alikuwa binti mrembo mno na alikuwa na shepu mwanana. Huku nyuma alikuwa amebarikiwa mno. Ndipo mrembo yule alimkimbilia na kumpa msaada. Oh kaka, pole sana. Asante dadangu, wala usijali, nimeteleza tu kidogo kwa bahati mbaya. Pole sana. Akafungua mkoba wake na kuchukua tishu ili kumfuta damu ndogo ilionekana ikitoka kwenye eneo lake la goti. Usijali dada, nimejikwaruza tu kidogo, hivyo usijali, nitakuwa tu sawa. Mimi nipo sawa dadangu, kuwa na amani. Akanyanyuka na kutoka zake nje. Mkononi ameshika dumu lake la maji. Yule mrembo alitoka ndani na kutoka nje kuelekea kwenye gari yake. Mkononi ameshika mizigo. Ndipo J4 alimuona, akatoka haraka na kumkimbilia. Sorry dada yangu, naomba nikusaidie. Alipofika na kumsaidia ile mizigo mpaka kwenye lile gari, Weka kwenye buti huko nyuma tafadhali. Na baada ya kumaliza kuweka ile mizigo kwenye buti, mlembo aliona si vyema kumwacha hivi hivi, ndipo akamuuliza, samani kaka, unaitwa nani? Naitwa Jumanne au J4. Watu wengi hupendelea sana kuniita J4 Madumu kutokana na kazi yangu ninayoifanya. Ina maana hii ndio kazi yako? Ndiyo, naendesha familia yangu kupitia hii kazi. Mungu akinipa kidogo, basi tunagawana hivyo hivyo. Okay, sawa. Samani lakini dada yangu, na wewe unaitwa nani mwenzangu, maana haujaniambia? Oh, samani. Oh, jamani, samani sana. Nilisahau kujitambulisha. Naitwa Mariana. Chukua hii. Asante sana kwa kunisaidia. Asante kwa msaada wako. Alimpatia noti za 10,000 zilizokuwa mbili. J4 alishtuka sana. He, wewe. Hii yote dada? Ndiyo, ni ya kwako. Usijali. Asante kwa msaada wako. Kuwa na amani J4. Ndipo J4 alishangaa sana, kwani haikuwa kawaida. Kipato chake ni cha kudunduliza, hivyo pindi anapoipata kwa pamoja, alimshukuru sana Mungu. Mariana alitoka na kupiga hatua kama 5 kwa mwendo wa madaha uliomfanya J4 achanganyikiwe na kuzubaa kumwangalia. Ndipo alipofika kwenye mlango wa gari yake na kufungua, kisha J4 atikisa kichwa na kusema, oh, hakika Mungu, mwacheni aitwe Mungu jamani. Mtoto anatembea kama kanyagi chini. I say, shepu yake sasa kama Vera Sidika. Hakika haya mambo haya ndo mambo ya Harmonize kabisa. Haya yote ni maisha, maana mwenye hela analiwa na mwenye hela mwenzake. Kwangu mimi, wacha tu nishukuru hii hela ambayo nimeipata tena kwenye mida mibaya. Asante Mungu. Alirudisha mkokoteni wake kisha na kurudi nyumbani kwake ambapo alikuwa anaishi na mpenzi wake waliokuwa wakipendana sana, yeye pamoja na mpenzi wake. Ana, yani alikuwa faya juu ya faya, yani tena haswa. Majira ya saa 2 usiku alifika nyumbani kwake. Odi, ndipo alipofunguliwa mlango. Oh jamani baby, karibu sana. Asante mpenzi. Alimpokea mfuko aliyokuwa ameushika mikononi mwake, kisha akaanza kumvua shati huku akimwambia, pole mume wangu kipenzi, lakini pia hongera kwa ushujaa wa utafutaji unaoendelea kuufanya. Wewe ndiwe shujaa wa maisha yangu. Nakupenda sana mpenzi wangu. Alilala kifuani kidogo. Oh, mtoto wa Kitanga, Agnes kipenzi changu, hakika kwako nimefika na mwingine sitamani. Sielewi yani, mimi kwako zuzu kabisa. Kwa mahaba unayonipa kwako tuli na tulizana. Alimpiga busu la uchokozi lililomfanya J4 kusahau maumivu yote ya siku nzima aliyoyapata katika pilika pilika zake. Alijikuta yupo hoi baada ya Agnesi kumtuliza mpenzi wake aliyekuwa anaonekana amechoka sana kwa uchovu. Vipi baba, unaanza na mimi au utaanza kuoga? Hapana kipenzi, niwekee maji kwanza ili nipate kujimwagia, maana mwili wangu hauko sawa, umechacha vibaya mno. Ndipo Agnes Mtoto wa Kitanga akachukua chupa ya maji ya moto akayamimina kwenye ndoo, kisha akachukua iriki na mdarasini akavichanganya kwa pamoja kwenye ndoo. J4 akiwa ametoka chumbani amevalia kanga kwa ajili ya kwenda kuoga. Mume wangu, karibu, maji yapo tayari. Ila samahani kipenzi, unaonekana umechoka sana, twende nikakusaidia kukuogesha. Epi alimwambia mpenzi wake, nipo kwa ajili yako mpenzi, usipate shida. Waliingia msalani, kisha baada ya kama dakika 15 walitoka bafuni. Ndipo akamwandalia J4 chakula pale mezani mara baada tu ya kutoka chooni kuoga. Kabla hajaanza kula, J4 alimwambia mpenzi wake, Mahabuba, sijui niseme nini. Hakika kipenzi, kwako mimi nimefika, katu siwezi kubanduka kama Azam TV. Mahaba mazito unipayo sijawahi kupata toka kuzaliwa kwangu, yani toka kwenye tumbo la mama yangu. Wanidekeza mpenzi, tena kama mtoto. Wanithamini mahabuba, tena kuliko unavyojithamini wewe. Da, sijui niseme nini, kwani kuna muda nawaza nikufanyie kitu gani ambacho kitaendana na thamani unayonipa. Aliyasindikiza maneno yake yaliyomfanya Agnes atabasamu kwa tabasamu zito. Naye Agnes mtoto wa Kitanga hakuwa na ajizi, aliyapokea mate ya mpenzi wake kwa denda tamu lililoonyesha ishara ya mapenzi ya dhati waliokuwa nayo wapenzi hao. Tena romansi iliyokuwa na vitamini lukuki. Na hapo ndipo mtoto wa Kitanga akachukua uwanja kwa kutaka kuyaonyesha yale manjonjo yake aliyobarikiwa na Maulana. Je, mtoto wa Kitanga alikuwa na manjonjo gani ambayo hatujayaona katika sehemu hii ya kwanza? Usikose sehemu ya pili. Picha ndo kwanza linaanza. Katika simulizi hii kuna mambo makubwa na mapenzi mubashara. Hii ni simulizi ya penzi kitovu cha uzembe. Songa nami mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu. Langu jina ni Mr. A Romantic kutoka hapa Simulizi TZ. Asante na kwaheri muda na wakati mwingine.